Mambo vipi mtazamaji wa Mashishi TV, karibu sana kuweza kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa leo ni siku ya Jumamosi tarehe 13 Januari mwaka 2024. Natumai kwamba mzima wa afya, lakini kama una changamoto ya afya na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie shifa na hueni uweze kurejea katika kwa kawaida kila siku. Mimi pia ni mzima bukheri wa afya. Karibu sana kuweza kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo jiri ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini taarifa leo ni imetolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF mara baada ya kuweza kutoa taarifa kwa klabu ya Tabora United ambayo hii ni klabu ambayo imepata nafasi kuweza kushiriki ligi kuu ya NBC Tanzania bara ikitoka kucheza ligi daraja la kwanza ilikuwa ikiitwa ni Championship, lakini kwa hivi sasa imeweza kubadilishwa jina na kupewa jina lingine ambalo ni NBC Championship. Lakini taarifa leo iliyotolewa na TFF ambao pia wameweza kupokea taarifa kutoka FIFA ambapo taarifa waliweza kuitoa kuhusiana na klabu ya Tabora United ni shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu duniani FIFA imeweza kuiondolea adhabu Tabora United ya kufungiwa kusajili wachezaji baada ya klabu hiyo kukamilisha malipo ya wachezaji waliokuwa wakiidai klabu hiyo ya Tabora United. Lakini wachezaji hao ni raia kutoka Ghana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, na wa kwanza ni Asante Kwasi Collins Gyamfi pamoja na Emmanuel Lamptey, lakini Evarist Kayembe na Fabrice Ngoi. Wote hawa ni wachezaji ambao walikuwa wakidai klabu hiyo ya Tabora United ni wakiwa wakidai mishahara, lakini klabu hiyo haikuweza kuwalipa kwa wakati, na hivyo ndivyo ikapelekea wao kuweza kufungua kesi katika shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu duniani FIFA. Lakini awali wachezaji hao walifungua kesi huko FIFA dhidi ya klabu hiyo ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa kushindwa kuwalipa baada ya kuvunja mikataba. Baada ya kukamilisha malipo hayo, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungulia klabu ya Tabora United kufanya uhamisho wa ndani wa wachezaji hasa katika dirisha hili dogo la usajili ambalo liliweza kufunguliwa hapo Disemba mwaka jana mwaka 2023 na linatarajiwa kukamilika ama kufungwa Januari hii mwaka 2024 hasa katika majira haya ya joto. Hivyo ndivyo taarifa iliyotolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF mara baada nao kupokea taarifa kutoka shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu duniani FIFA mara baada ya klabu ya Tabora United kuondolewa adhabu ya kutokusajili na FIFA mara baada ya kuweza kuwa na kesi ya kutoweza kutowalipa wachezaji wao waliokuwa wakidai klabu hiyo, ambao ni wachezaji hao ni raia kutoka Ghana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambao ni Asante Kwasi Collins Gyamfi, Emmanuel Lamptey, Evariste Kayembe, Fabrice Ngoi wa Ngoi na Pele Ngula Kwei, ambaye hawa walikuwa wakidai klabu hiyo ya Tabora United mishahara mara baada ya kuweza kuvunja mikataba ama klabu hiyo kuweza kuvunja mkataba na wachezaji hao, lakini hakuweza kuwalipa mishahara yao. Umeitwa mwanamichezo wako Eliwata Super Defender reporter wa Mashishi TV official moto msomaji. Nenda kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kote kunenda na patikana kwa jina moja la official moto msomaji. Kule Instagram, Facebook, Twitter kote kunenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.